Hey besties, leo tupike Katles tamu sana nyumbani na rahisi sana kutengeneza, na mahitaji yake ya leo tutatumia viazi nusu kilo na uvimenye vizuri, alafu vikate saizi kama hiyo. Usikate vyembamba sana, vitanyonya maji wakati wa kuchemsha. Alafu utaweka chumvi kiasi kwa kuonja pamoja na maji takribani vikombe vitatu mpaka vinne, yani visifunike sana viazi vyako. Utaweka pia chumvi kwa kuonja kijiko cha chai kidogo, afu funika vizuri na uchemshe mpaka uhakikishe viazi vyako vimeiva. Na kwenye kuchemsha viazi hapa nilitumia takriban dakika 13 mpaka dakika 15, na moto wangu ulikuwa tu ni moto wa kiasi. Na hapo nilifunua niangalie, lakini vikawa bado havijaiva. Kwa hiyo utakuwa unatumia mbinu hiyo ya kutumia uma ama kijiti kuvichoma choma uone kama vitakuwa vimeiva. Na kama hapo nilifunua mara ya pili, nilikuwa naangalia tayari vilikuwa vishalainika na vilikuwa vilishaiva. Hatua inayofuata utavichuja maji yote kabisa vionekane kama hivyo vikavu, alafu utaponda. Na kama utakuwa hauna hii potato masher, unaweza ukatumia mtwangio kama wa kutwangia vitunguu saumu, ama pia ukatumia uma kuponda ponda mpaka uhakikishe kwamba viazi vyako vinapondeka na havibaki na mabonge mabonge kabisa. Na baada ya hapo utakuwa umekata vitunguu vidogo vidogo, nimetumia kimoja na nusu, pilipili boga nimetumia nusu nyekundu na robo ya kijani. Alafu hapa nina hiki kiungo ni pilipili imechanganywa na limao la unga. Alafu pia nina majani ya coriander ama giligilani, nimekata takribani mkono mmoja. Alafu vile vile natumia hapa pilipili ya unga, kitunguu thomu cha unga pamoja na paprika kwa ajili ya kupika hii nyama. Na hapa pia nina nyama ambayo ni grams 125. Kama mnavyoona hapo ni nyama ya kusagwa, na vile vile nina mayai mawili. Na hapo kwenye mayai mawili hakikisha umeyachanganya vizuri kabisa, na unaweza kuongeza chumvi kidogo sana pamoja na pilipili manga kama utapenda. Lakini kama hutapenda basi unaweza tu ukachanganya yenyewe. Hapo nina mafuta pia ya kupikia na tutaanza pishi letu. Na mimi nyama yangu ya kusaga ilikuwa na mafuta yenyewe kwa yenyewe, kwa hiyo sikupika na mafuta. Utaweka tu jikoni nyama, kama unaona nyama yako haina mafuta utaweka mafuta vijiko viwili. Alafu hapo nimeweka paprika pamoja na ile pilipili ya unga takriban vijiko kidogo cha chai kwa kila kimoja. Alafu utachanganya vizuri kabisa mpaka nyama yako ikaukie kabisa kama hivyo. Na baada ya hapo sasa utaendelea kwa kuweka vitunguu maji ambavyo umevikata vidogo vidogo kama mimi hivyo. Changanya vizuri kabisa mpaka uhakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri. Utaendelea kwa kuweka zile pilipili hoho ama pilipili boga. Changanya vizuri pia kwa dakika 2 mpaka 3, na moto hapa pia uwe ni wa kiasi. Alafu utaweka tena chumvi kidogo kwa kuonja na majani ya giligilani, alafu pia utaweka na ile pilipili na limao ya unga. Alafu utachanganya vizuri kabisa, na kama utapendelea pia limao kuweka kwenye viazi pale pia inakuwa ni nzuri, lakini napenda sana kuweka kwenye nyama kwa sababu inakuwa inaleta ladha nzuri sana kuja kuchanganya kwenye viazi. Baada ya hapo tayari vimeiva, sasa tutaenda kutengeneza shape zetu. Hapo utakuwa umechukua viazi vilivyopondwa kama hivyo, kisha mikono yako ni misafi kabisa. Utaweka nyama katikati, alafu utakuwa unatengeneza kama duara. Na baada ya kupata duara kama hivyo, utakuwa unabonyeza hivyo kwa chini, yani usipasue, yani kisha kwamba inabaki haina cracks kama hivyo. Utaendelea na nyingine tena, unaweka kwenye mkono hapo, bonyeza katikati, alafu utaweka nyama ya kusaga ambayo tayari ushaipika kama hiyo hapo. Alafu unaweza pia ukaongeza viazi kwa juu kidogo, yani ile iwe kidogo mpaka vifunike nyama. Alafu utatengeneza duara kama hivyo, unakuwa kama vile unaacha space kwenye mkono, bonyeza kidogo kwa chini ili uweze kupata style shape nzuri ya Katles kama hivyo. Tayari kabisa, utaweka tena pembeni mpaka utakapoendelea kumaliza zote ambazo umepangilia kutumia kwa hiyo siku. Na unavyoweka hivi, tekniki ni moja, hakikisha hauachi nafasi yoyote ile, kwa sababu utakapoacha nafasi kwenye viazi naona vitanyonya mafuta, na vile vile kinyonya mafuta vinaweza pia vikapasuka jikoni. Na hiyo ni tekniki ya tatu kwa mtu ambaye kabisa utakuwa hujawahi kufanya hizi Katles. Unaweka nyama, alafu kwa mkono mwingine pia unakuwa unabinya, tengeneza duara kama hivyo, alafu bonyeza hivyo. Utaona kama imepasuka, lakini inabidi sasa uhakikishe kwamba umeibonyeza na kushikilia vizuri mpaka uone viazi vimefunika kabisa nyama yote, kwamba inakuwa haionekani kabisa kabisa. Kama hivyo utaweka pembeni, na baada ya hapo ukishaweka pembeni, ukishamaliza zote kabisa zitaonekana hivyo. Utarudisha sare mayai yako ambayo tayari ushapiga vizuri, na utakuwa unadumbukiza kila moja. Weka pembeni kwa urahisi zaidi wakati unakuja kukaanga, ili usije kupata kazi ya kuwa unashika mayai huku mafuta yanaungua. Kwa hiyo utaweka hivyo machovya kwenye mayai vizuri, na kama hupendi kushika mayai kwa mkono, unaweza pia ukatumia kijiko kugeuza. Na hapo utaweka mafuta kama nusu lita hivi kwenye Sufuria kisha mpata moto vizuri kabisa, sasa utaanza kuchoma katlesi zako. Na hapa kwenye kuchoma tumia moto wa wastani na usio moto mkali sana. Na ukishachoma dakika moja kila upande utageuza. Na hapa lengo ni kupata tu hii color ya brown nzuri, kwa sababu kila kitu tayari kimeshapikika. Kwa hiyo hapo baada ya hapo utachanganya vizuri, na ukishaona mpata golden brown kama hivyo utazitoa tayari kwa kuserve. Na hizi cutlets ni nzuri sana kama utaweka sauce pembeni, na unaweza kula kwa chochote kile, ni tamu tamu sana. Na kama mnavyoona zimetokeza kama hivyo, hazina mafuta mafuta na pia hazijapasuka. Tutakata katikati tuone jinsi ilivyotokea guys. Ilikuwa ni nzuri, tamu sana, na unaweza ukasave ukatumia ketchup ama ukatumia sosi yote ambayo unapendelea. Mimi hapa nilitumia ketchup na pia nikatumia sosi nyingine ambayo nilikuwa nimetengeneza kwa kutumia mustard pamoja na mayonnaise, nikachanganya vizuri kama hivyo. Ilikuwa nzuri sana na tamu sana. I hope utapenda recipe hii na utashare na wengine. Bye besties.